Rais William Ruto ameanza rasmi ziara ya siku 5 katika ukanda wa Pwani na kusema kuwa serikali yake ina suluhu kamili kwa tatizo la maskwota na mabepari wanaomiliki mashamba katika ukanda huo. Aidha, rais ambaye aliandamana na viongozi wa Pwani amewapa wakazi wa Pwani hatimiliki za ardhi zaidi ya 33,000. Na kama anavyoarifu Apollo Kamau ni kwamba viongozi wa Pwani walipiga jeki azma ya Rais Ruto kuchaguliwa tena mwaka wa 2027.
Rais William Ruto alitua katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Mombasa kutoka ughaibuni na kuanza ziara ya siku 5 katika ukanda wa Pwani.
Ati watu wa Kinango mnasemaje?
Rais alikita kambi katika kaunti ya Mombasa akipiga upatu ajenda yake ya kusuluhisha tatizo la mashamba Pwani na kutoa hati miliki 33,000 ili kumaliza uskwota, huku akisema serikali tayari imefanya mazungumzo na mabepari kukabiliana na changamoto la ardhi Pwani.
Niliwaeleza ya kwamba serikali zote wamezungumzia the land question. Mimi niliwaambia we have the land answer. Tunatoa title deeds 33,000 kwa wananchi wa sehemu mbalimbali. Lakini ya muhimu zaidi, nataka mnisikize kwa makini, ni tatizo la absentee landlords.
Viongozi wa Pwani wakirithia juhudi ya rais kukabiliana na janga la kihistoria na kupigia debe azma yake ya kuchaguliwa tena mwaka ujao wa 2027.
Sasa kama rais ameweka mpango wa kusettle mambo ya absentee landlord katika jimbo la Pwani, katika jimbo la wapi? Pwani, anafaa fai.
Nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, hicho kitakuwa kielelezo chako cha sisi wa Pwani kukaa na wewe mwakani na kupatia tu tu tu.
Tatizo la William Samoei Ruto, William Samoei Ruto is not a political snake ambayo kwamba ulimi wake unatoka kuzungumza chuki. That is where his problem is. And if that is what will cost him his popularity, we as the lieutenants of the people of this country and as ODM partnering with UDA will soldier on. Kila wakiuza chuki tunaleta mapenzi.
Rais Ruto vilevile akisuta upinzani na kurai eneo la Pwani, akisema upinzani hauna ajenda.
For those of you who are visionless, the people who are agendaless, the people who have no vision for our nation, the people who have no plan for our nation, the people who have no agenda for our nation, you will not divide our nation using ethnicity.
Rais Ruto akitangaza kuwa serikali yake imetoa hati miliki milioni 1.5 tangu kuchaguliwa kwake mwaka 2022, huku hati miliki 381,000 zikiwa za ukanda wa Pwani. Apollo Kamau, TV47.
Na serikali